Nimeamua kuita kikao hiki na kuwaita wale ambao walitoa malalamiko mbele ya Mheshimiwa Rais kwa nia kubwa kwanza ya kutoa ufafanuzi juu ya kero ambazo ziliwasilishwa mbele ya Mheshimiwa Rais. Tulipokea mabango 88. Katika yale mabango 88, malalamiko yanayohusu ardhi yalikuwa malalamiko 16. Lakini malalamiko yote hayo wananchi walitaka wapewe eneo la hifadhi ya msitu wa Mfili waweze kulima. Mheshimiwa jana ametoa ufafanuzi Mheshimiwa Rais kwamba vijiji vilivyotolewa vimeshatangazwa kisheria ambavyo vilikuwa ni hifadhi, lakini sasa vimetolewa ili viweze kuwahudumia wananchi ama wananchi wapate fursa ya kufanya shughuli za kibinadamu humo. Lakini katika vijiji hivyo katika mkoa wa Rukwa tumepata vijiji 12, lakini hifadhi ya msitu wa Mfili bado Mheshimiwa Rais hajatoa maelekezo yote yale. Na yote mnafahamu kwamba hifadhi hii ilihifadhiwa mwaka 98 kwa mujibu wa sheria, lakini sheria hiyo hiyo ya mwaka 2012 bado msitu wa Mfili uliendelea kuhifadhiwa kama chanzo cha maji na hifadhi ya mazingira. Sheria ikarudiwa mwaka 2014, bado tuliendelea kuhifadhi, na hiyo ni bylaw ya halmashauri ambayo ilipitishwa na baraza la madiwani. Lakini migogoro mitatu iliyoletwa pale kuna mabango ni ile ambayo tayari ilishafikishwa mahakamani. Mgogoro mmoja ni kuhusu masuala ya uhamiaji, wenyewe ulishashughulikiwa ngazi ya wilaya, lakini kesi 9 za polisi, malalamiko dhidi ya polisi ambayo yote yalishafanyiwa kazi. Lakini kero hizi zote leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wote wale walionyanyua mabango pale amewaita kwenye ukumbi wa Community Center, tumewasikiliza, tumewaelekeza na kuwataka wafuate sheria, lakini wale wenye haki wamepewa haki zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kulimaliza jambo hili na kusikiliza zile kero kwa wakati. Mheshimiwa Rais alimsikiliza mama pale. Mama, naomba usimame. Alimsikiliza mama pale ambaye alijitokeza mbele yake. Jitambulishe jina lako.
Felista Zana Mkono.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokea kilio cha huyu mama ambaye alijitambulisha ni mama mjane. Na tumekuwa tumezungumza hapa, alisema ni kweli alifiwa na mumewe, lakini huyu mama sasa hivi anaishi na Sospita Kasawanga ambayo ni diwani wetu hapa mjini na ana watoto naye wawili. Kwa hivyo anapata usaidizi pia wa mzazi mwenza. Sasa hoja kubwa aliyoileta mbele ya Mheshimiwa Rais ni kwamba aliibiwa ng'ombe 25, serikali haikumsaidia ngazi ya wilaya, akaenda mkoani hakusaidiwa. Kwa hivyo alimuomba Mheshimiwa Rais aweze kuimaliza kero hiyo. Sasa kwanza nitaka niweke tu kumbukumbu sawa sawa kwamba swala la huyu mama liko mahakamani. Huyu mama aliibiwa ng'ombe 25, lakini ng'ombe hao 25 si mali yake. Ng'ombe 25 ni wa kikundi cha familia, na nimewaita wanafamilia wote hapo ili nisije nikakabidhi fedha hizi halafu baadaye kukatokea ugomvi katika familia. Kwa hiyo sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, nafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameondoka, lakini lazima niaweke haya mambo yakae vizuri ili baadaye tusije tukapata mashtaka mengine kutoka kwenye familia hii. Kwa hiyo nilitaka niseme, niweke rekodi kwamba katika ng'ombe 25 ambao mama Felista aliripoti kupoteza, niseme kwanza jeshi la polisi, kesi hii huyu mama alikuja kwangu, nilikaa naye na familia yake. Bwana, hamkuja hapa kwangu?
Nilifika.
Na yeye Felista si mlalamikaji katika hii kesi. Hii ni criminal case namba 82 ya mwaka ya 2019. Na tarehe 4 mwezi wa 6, tarehe 4 mwezi wa ngapi? Na leo mwaka 2019 ndio hii kesi ilifunguliwa. Tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa 6. Na leo ni mwezi wa ngapi? Kwa hiyo ng'ombe 25 ambao mama alilalamika mbele ya Mheshimiwa Rais, katika hao ng'ombe 25 huyu mama anamiliki ng'ombe wangapi?
6.
Kwa hiyo wewe anamiliki ng'ombe 6. Na wewe mama unamiliki ngapi?
2.
Ng'ombe 2. Kwa hiyo jumla sasa Felista ana ng'ombe 6, Silvia Kafulama ana ng'ombe 2, Kalafia Daveti Kalafia ana ng'ombe 2, na wewe Evodi msema kweli una ng'ombe wangapi? 15. Lakini jambo muhimu ambalo pia halikuelezwa kwenye mkutano ni kwamba katika hawa ng'ombe 25 Serikali iliweza kusaidia kupatikana kwa ng'ombe wanne. Sasa mimi nimewaiteni, sikutaka kukabidhi fedha hizi kwa Felista kwa sababu ng'ombe wale si mali ya Felista. Felista ana ng'ombe 6 tu. Wewe msema kweli ndio mwenye ng'ombe wengi ambao ni 11. Si ndio?
15.
15, lakini wanne si umewapata?
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Na wewe Silvia si una ng'ombe wawili? Na yule mwingine anaitwa Daveti Kalafias ana ng'ombe wawili. Sasa Mheshimiwa Rais amenielekeza mimi nikabidhi fedha hizi kwa huyu mama aliyejitambulisha kama mjane, mke wa Kasawanga, lakini nikasema nikimkabidhi huyu peke yake, wakati mimi ninajua kesi ile nyinyi ni ya familia, huyu anaweza akasema fedha hizi ni mali yake peke yake. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo bora niwaiteni wote, na nimeandika mkataba wa makabidhiano ya fedha ili nimjulishe Mheshimiwa Rais. Sasa nitawakabidhini na mtapata na ulinzi wa jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba fedha zenu ziko salama, lakini tutasaini mkataba hapa, makubaliano kwamba namkabidhi huyu mama, lakini msije mkafarakana kulingana na kila mtu idadi ya ng'ombe alionao ndiyo watakaofanya nini, watakaolipwa.
Kulipa.
Sasa kama kuna mtu mwenye ambaye hajanielewa na mama mwenyewe muhusika, kama una jambo lolote kabla sija kukabidhi hizi fedha, ili tuelewane kabla hatujatawanyika. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema mkuu wa wilaya atoe milioni 7,500,000 na RPC atoe shilingi ngapi? Milioni 7,500,000. Jumla itakuwa shilingi milioni ngapi? 15. Kwa hiyo mimi mkuu wa wilaya ya Nkasi nataka kumkabidhi huyu mama kiasi hiki, lakini kwa sababu nafahamu kesi hii, kila mtu katika ukoo wenu ana ng'ombe wake, yeye wa kwake 6 tu. Sasa nitamkabidhi yeye na nyinyi hekima iwaelekeze ili ng'ombe wale waweze kununuliwa na mrudie tena katika ufugaji wenu. Lakini tarehe 24 ya mwezi wa 10 mnatakiwa mpeleke shahidi mahakamani mkaendelee na kesi yenu. Maamuzi yoyote yatakayotolewa na mahakama, basi hiyo ni jukumu la mahakama. Sasa kama kuna mwenye swali kati yenu aniulize, alafu tufanye makabidhiano ili tufunge kikao chetu.
Sina neno.
Umenielewa? Lakini niliyoyasema nimekosea?
Nimeshakuelewa. Hapana.
Haya, nakutakia kila laheri. Mungu akujalie sana, akulinde sana, akubariki sana, na hii ni haki yako kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Ng'ombe yake atarudisha furaha yake huyu mama na familia yake. Lakini kwa wenzangu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, funzo tunalolipata na hasa afande OCD na timu yako hapa ni kwamba jeshi la polisi ndio lilitufikisha hapa mahala hapa kutoshughulikia hizi kero kwa wakati. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunashughulikia kero hizi kwa wakati. Lakini hii si adhabu kwetu, litafsiriwe kwamba Mheshimiwa Rais anataka kutuambia kwamba tunaposhindwa kujituma na kuwajibika, leo tumelipa hii fedha kwa huyu mama, lakini kesho atatufuta madaraka yetu kwa sababu hatuwajibiki kwa wakati. Kwa hivyo lazima tuwe makini katika jambo hili. Hapa Mheshimiwa Rais ametuhurumia. Tumeambiwa tutoe fedha. Nimeitafuta fedha, tumetoa. Lakini kesho anaweza kukufuta kazi, huwezi kupata tena kazi. Kwa hiyo ni vizuri wajumbe wa kamati ya ulinzi na wenzangu wa jeshi la polisi ambao hasa kesi hii ilitokea huko, hili ni funzo kwetu. Lakini la mwisho niseme kwa mapenzi ya hali ya juu kabisa, sisi tunamwamini Mheshimiwa Rais, tunamtegemea Mheshimiwa Rais, lakini pia tuna imani naye ya hali ya juu kwa namna ambavyo anatuongoza sisi watendaji wake. Nakumbuka hata Mzee Mwinyi aliwahi kuwajibika wakati ule akiwa waziri wa mambo ya ndani kwa mauaji ambayo yalisababishwa na jeshi la polisi huko mikoani Shinyanga hali kadhalika. Kwa hivyo hatuonei sisi watendaji wake, isipokuwa anatuimarisha na kutujengea uwezo wa kutatua matatizo, na hii anatuonyesha alarm kwamba tukishindwa kufanya hivi tunaweza tukapata madhara makubwa, sio ya kulipa fedha, tunaweza tukafukuzwa na madaraka yetu ama tukajiuzuru kwa maana ya uwajibikaji. Kwa hivyo tuwe waangalifu, tufanye kazi kwa mategemeo yale ya Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Hii
Ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka. Na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.